Kuanza kuwachukua nikamwonaga Isarito. Unajua Isarito wengi hawafahamu, kabla ya platform za DSTV sijui vingamuzi vingine vingine, alionekana kwenye ilikuwa inaitwaje ile ya simu, Issue ya simu, yes.
Isarito mbaya mno. Yes. Ishu ya simu. Isarito movie mbili nadhani kashiriki.
Issue ya simu na
Ishu ya simu na ile kuna ingine ile walikuwa wanafanya robbery ya mapato ya Bongo Event.
Aha.
Ile
Ilikuwa inaitwa?
No, sio chapter tatu.
Inayofuata baada ya chapter.
Yaani Isarito ni I say ni mbaya sana. Yaani ameshiriki movie mbili kama sikosei. Yeah.
Na mimi ni shabiki mkubwa sana wa wale jamaa na wamekuwa wanafanya big plans kwa low budget. Yani ni movie ambayo inabeba uhalisia.
Zero budget tunaita.
Yeah. Walikuwa wana yani movie zao ni zinabeba uhalisia kabisa. Nataka nifahamu flame ya Kisasi Kitakatifu ilikuwa tayari imeshatengenezwa kabla hata hawajaja Mbeya wao kama team, au walipofika na kuona mazingira kuna vitu vilibidi viongezeke kulingana na mazingira?
Alright. Ile ilikuwa ishatengenezwa kabla hata haijajulikana itafanyiwa wapi. Alikuwa tayari anayo picha nani Ras.
Ras, yeah.
Na kilichompa kuandika ile kitu ni matukio ambayo yanatokea kwenye society.
Yeah.
Yaani mengi sana ya namna ile yanaboa.
Sana. Yeah.
Akaamua sasa ipi tufanyie Mbeya. Yani ipi tufanyie Mbeya. Wakaona Kisasi Takatifu tufanye Mbeya.
Ije Mbeya.
Ya, kwa hiyo alikuwa nayo tayari. Kwa sababu hiyo ni mtu wa kuandika vile vitu.
Yeah.
Kwa hiyo anavyo vingi tayari.
Yeah.
Issue ni kwamba ipi ifanyike. Afu ifanyike wapi, mazingira gani?
Yeah.
Kwa hiyo tukasema okay, kama ni production Mbeya tunaweza kusimamia hiyo, naona ni kali. Walivyotupa ile script tukasema hiyo production tusimamie Makanta hiyo hapo. Itakaa vizuri. Kwa sababu ni issue ambayo ipo yani inaboa, ni issue hatari sana.
Okay. Yeah. Yeah.
Watoto wa miaka 14 sio ngapi huko wanauawa, mtoto wa miaka 10 ngapi anauawa.
Kabisa.
Nikasema hiyo iko very very relevant.
Yeah.
Kuna habari za hai huko, watoto wamebakwa, watoto wa miaka 16, 15, alafu anauawa.
Juzi Mtwara pia kuna taarifa zilitoka.
Ndio, yani ndio tukachagua sasa tukasema hiyo tu produce Mbeya.
Okay.
Hiyo tu produce Makanta hiyo leta hiyo.
Okay.
Yeah.
Safi. Na so far mzigo umetoka, mlisafiri mkaondoka Mbeya mkaenda kupremia Dar es Salaam mkiwa na timu nzima ya Bongo Hood.
Yeah.
Hamkufanya convincing fulani tunge launch tu hapa hapa, tungeipremia tu hapa hapa?
We were supposed to do that. Mpaka inashindikana, ilikuwa saa 3 usiku.
Ah?
Kuna yeah, ilitakiwa hiyo Kiwira Motel pale.
Kiwira Motel pale, yeah.
Kilishindikana, sijui kebo gani, sio amekosa, sasa umeshakusanyika yani. I'm telling you.
Ah, kweli?
Yeah. Siku yote atakuwa atoka jasho hapa.
Du.
Alikuwa anashughulikia hiyo issue na zero budget pale Kiwira Motel.
Yeah.
Na watu wamefika mpaka wakaondoka.
Ah, yeah.
Hawajaangalia ile kitu.
Yeah.
Yeah, it was really disappointing.
Da. Lakini inge make sense sana.
Sababu mimi kwa simu tu, oh, brother mnaendeleaje? Ah, kuna cables kadhaa hapa hamna, sijui kuna nini. I'm like itaka tuandae saa 4 asubuhi hivyo vitu.
Havionekani. Yeah, ibidi vya mapema sana.
Kwa hiyo kuna ile ubinadamu hapa na pale, yani watu kuwasiliana mapema kufanikisha kila kitu ikashindikana.
Umeisema hiyo content hapa juu juu kwa mtu ambaye hajapata nafasi ya kuiona Kisasi Kitakatifu. Content hasa ya Kisasi Kitakatifu ni nini?
Yani ilikuwa kubwa sana. Ni tabia ambayo sasa hivi ipo sana kwa watu ambao yani sijui tuseme wana akili gani. Watoto wadogo wanabakwa.
Yeah.
Alafu wanauliwa yani. Hicho kitu kinauma sana. Yaani watoto wadogo wanabakwa alafu wanauliwa.
For sure.
Wazo hilo Rasa lilipata baada ya kusikia habari nyingi sana za matukio kama hayo. Sasa sababu mara nyingi utasikia waliofanya hawapatikani kwenye investigations.
Yeah.
Hawapatikani. Kwa hiyo yeye akaona okay. Hebu tu alivyoandika yeye ni kama mtu yuko jela. Mzazi, baba alikuwa jela kipindi mtoto wake anafanyiwa huo unyama.
Yeah.
Alivyotoka yeye anakuta haki haijatendeka.
Yeah.
Kwa hiyo yeye ndio inabidi alipe kisasi kwa hao watu. Atafute kwa njia yoyote.
Okay.
Yeah, sasa yeye alikuwa ametoka gerezani. Gereza fulani la Udwanzini huko Dar, ikabidi sasa safiri kuwatafuta hao watu Mbeya, sababu hiyo kitu kilifanyika Mbeya.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni
Kwa vitu nikwambie serious, Mbeya naijua in and out.
ndio out, yeah.
Yaani unaweza tu ukashoot nyumba tu hivi nje nikakwambia hapa ni sehemu fulani.
Ukasema hapo ni sehemu fulani.
Imeanza Dar es Salaam, imekuja Mbeya, Lakini baada ya kuja Mbeya kuna scenes zilikuwa zinachopiwa da Mbeya, da Mbeya, da Mbeya.
Ndio.
Mlimanage vipi hii kitu?
Utaalamu wa mtu ambaye ndo director, ndo script writer. Iye director na ndo Lazima tufanikishe lile swala kwa njia moja au nyingine.
Saidie.
Kwenye movie tunaweza tukashoot Mbeya afu tukaambia tuko Morogoro. Inawezekana, lakini unapoonyesha kwamba hapa ni Mbeya, ni ile scenes au shots fulani za maeneo maarufu ya hiyo sehemu kwamba hapa babani yuko Mbeya, lakini mkishaingia ndani kama hivi mtu hawezi kujiuliza kwamba hapa ni Mbeya au ni Dar.
Au Mwanza hawezi hata kujua.
Kwa sababu itakiwa zingine zikamaliziwe kule kutokana na characters wengine walikuwa Dar. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuanzia alivyotoka Dar kila kinachoendelea ni Mbeya. Lakini.